Amerelease siku kadhaa hivi, lakini mimi nataka nikupe taarifa kuhusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea nchini Marekani. Nimeona hiyo taarifa kwenye Billboard, anaitwa Gunna bana, yeye ametizi ujio wa albamu yake mpya ambayo itatoka tarehe 8 ya mwezi wa 8, inaitwa The Last One.
Yeah.
Na hii albamu ni albamu ambayo inasemekana ndio itakuwa albamu yake ya mwisho kabisa kuachia.
Yeah.
Sisi tunaelewana hapo?
Yeah.
Yes, so itakuwa no.
Yaani ya mwisho kwamba anaacha mziki ama?
Anafanya kazi chini ya record label ya mshikaji wetu kabisa, namzungumzia Young Thug.
Yeah.
Umeelewa eh? So hiyo record label yenyewe ambayo Young Thug anafanya nayo kazi ni record label ambayo ameanza kufanya kazi na Gunna kwa muda kidogo, inaitwa YSL.
Yeah. Yeah. YSL, yeah.
So albamu ambayo anakwenda kuiachia na ameitizi itatoka tarehe 8 mwezi wa 8, ameipa jina ya The Last One, ikiwa ya kwamba ndo albamu yake ya mwisho kuitoa chini ya hiyo record label.
Yeah.
Ah.
Mm.
Yes, itakuwa albamu yake ya mwisho kuitoa chini ya hiyo record label. Na hapo nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho Gunna kuachia album na ikapick nafasi za juu kwenye chati kubwa za muziki za album kule nchini Marekani, nazungumzia Billboard 200,
Billboard.
Yeah.
ilikuwa mwaka 2022.
Mm.
Baada ya hapo hakuachiaga album ambayo iliweza kupick hiyo nafasi kubwa kwenye hiyo album.
Yeah.
Japokuwa alishawahi kuchukua nafasi ya tatu mpaka nafasi ya kwanza kwenye ile in general, kwa maana ya top rap album, umeelewa sijui.
Oh yeah.
Yes, lakini haijawahi kufikia ya kwamba albamu yake imefika nafasi za juu kwenye hizo album. So watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na ujio wa hii album, lakini pia kile ambacho kinamfanya Gunna kuondoka kwenye record label ambayo alikuwa anafanya kazi pamoja na Young Thug. Sasa rumors zilizopo, namalizia kidogo, ni kwamba inawezekana kwenye hii album kukawa kuna kolabo ya Asake pamoja na Wizkid Ayo ndani ya hii album, japokuwa hamna mtu ambaye ameweka wazi kwamba ni kweli kuna hiyo kolabo.
Confirmation hazijafanyika.
Yeah.
Ila rumors zinasema ya kwamba inawezekana ipo kolabo kati ya Gunna akimshirikisha Asake pamoja na Gunna
Kwa wasanii wa Nigeria bwana hatushangai tena, sasa hivi
Yeah.
akimshirikisha Wizkid.
kawaida.
Asake sasa hivi yuko busy sana mitaa ya London, wapi kuchat zake
Yes.
Ana haa kinoma.
kwenye mitandao, yuko mbele sana.
Yeah.
Speaking about hiyo album, nimemwona pia hata nani Offset yuko Times Square pale Marekani.
Huyu
Yeah.
yeah.
Amepiga bana noma, ndo hiyo sasa mwanangu, unajua watu wakitaka kuachia ngoma ama hizo album wanafanya promotion heavy sana.
Yeah. Mm.
Hizo pia ni sehemu ya promotion unajua.
Yeah. Definitely.
Nimemwona Offset amewalaza watu wengi sana chini hivi.
Yeah.
Hiyo clip ina trend sana kwenye mtandao.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu yeye anacheza.
Yeah.
So ametizi ujio wa albamu yake mpya.
Albamu yake pia nayo.
So by any means, yani lazima utaka kusikilizia tu album inatoka ina ukali gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuwekeze sana kwenye promotion bwana Dream Papi.
Hakika. Speaking about Gunna, Gunna bana ni msanii ambaye unajua Gunna na ngoma ya Kiswahili.
Yeah, yeah, yeah.
Ah, inaitwa Hakuna Matata. Ilitoka mwaka hiyo ngoma, of course kila mtu amekikariri, lakini humo ndani unasikia kuna maneno ya Kiswahili pia anayoongea.
Hakuna matata naye, maana Kiswahili cha kila mzungu ama kila mtu wa nje.
Itafute hiyo ngoma.
Sishangai kwa sababu hata kama Chris, naamini Michael Jackson aliimba ile kwenye Liberian Girl ile nakupenda pia, nakutaka pia.
Yeah. Nakupenda pia, nakutaka pia. Yeah, Liberian Girl. Yeah.
So let's be proud of ourselves.
Hii nao pia inaongea kitu inao pia kwamba Kiswahili sasa hivi global, tuache tu ule ushamba ushamba wa kwamba mpaka upige Kiingereza ndio uonekane mnyama pia.
Kiswahili
Wao pia wana Drimo Papi nakubali anachokifanya.
Wewe unamwambia nini Dream Papi?
Anapiga harakati zake kwa amnyamwezi.
Ana English nyingi sana naye bwana.
Na niliona juzi anakwambia anapiga English kwa ajili ya kupata mademo.
Dream ni.